Yesu Kristo ambaye ndiye tunasema anaazimishwa kwenye Christmas, yeye amezaliwa tarehe ngapi?
Ninakwambia tarehe 25 mwezi wa 12.
Okay. Mwaka?
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Yeah. Kwa hiyo ukisema Christmas unamaanisha kusanyiko la Kristo.
Maanake kwa mwaka kusanyiko la Wakristo linafanyika mara moja tu.
Wanakubali hii ni 2025, lakini ukiwauliza tunahesabu 2025 kuanzia wapi?
Kuanzia siku alipozaliwa Yesu.
Kuanzia siku alipotahiriwa.
Sio siku aliyozaliwa.
Sio siku aliyozaliwa.
Najua watu wengi wengi sana wanajuaga huu ni mwaka 2025 baada ya kuzaliwa, sio baada ya kutahiriwa.
Tangu siku alipo, yani siku tulipopewa jina Yesu.
Lakini si ndio siku tuliyopewa Yesu, maana yake ndio siku ambayo ametahiriwa, sio siku aliyozaliwa.
Sio siku aliyozaliwa.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tuna maswali mengi sana kuhusiana na Christmas. Naamini hata wewe una maswali mengi vile vile. Kwa hiyo leo tupo hapa na tutayajibu yote. Tupo na Mwalimu Daniel Mwankemwa. Mwalimu bwana, karibu sana, wasalimie watazamaji wetu.
Asante watazamaji wetu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu, asalamu alaikum, na kwa wengine wote habari zenu.
Okay.
Mimi ni Mwalimu Daniel wa Dar es Salaam, Tanzania, na leo tunakwenda kujadili na kuiongelea sherehe ya Noeli au Christmas. Ni sherehe au siku au sikukuu ambayo inashambuliwa sana sana sana. Sasa tunataka tujue sababu za kushambuliwa ni zipi, na je, ushambuliaji huo unaifanya ikose nguvu au ndio unaiongezea nguvu? Kwa hiyo karibu sana mtangazaji, ndugu simulizi.
Okay. Swali la kwanza ambalo nilikuwa nafikiria tunaweza tukaanza nalo ni kwamba Yesu Kristo ambaye ndiye tunasema anaazimishwa kwenye Christmas, yeye amezaliwa tarehe ngapi? Alafu baada ya hapo tu tutarudi kwenye Christmas, chimbuko lake na maana yake ni nini. Lakini nataka tu nijue amezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi?
Kwangu mimi Mwalimu Daniel ukiniuliza, ninakwambia tarehe 25 mwezi wa 12.
Okay. Mwaka?
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Nina sababu karibu 101 za kusema hivyo.
Okay. Sawa sawa. Sasa kwa hapo hapo basi turudi kwenye Christmas, maana yake ni nini? Neno lenyewe ni nini na chimbuko lake ni wapi? Hapo nikuachie nafasi utueleze kidogo.
Neno wengine mnasema tu Christmas.
Ndio.
Huenda pengine ndio maana hampati maana au watazamaji wetu hawapati maana.
Okay.
Lakini neno lenyewe ni Christmas.
Sawa sawa.
Ukishaliweka katika sura hiyo ya Christmas unaanza kupata maana kuliko ukisema tu Christmas.
Okay.
Sasa Christ ni Kristo.
Okay.
Mass
Ndio.
ni kusanyiko. Kwa hiyo ukisema Christmas unamaanisha kusanyiko la Kristo. Hiyo ndio maana Christmas.
Okay.
Ndio maana Christmas.
Okay.
Na kwa lugha nyingine wengine wanaita Noeli.
Okay.
Kwa hiyo ukijikuta unashindwa kutamka neno Christmas, wewe sema Noeli.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na kwa Waarabu pia.
Ndio.
Kwa Waarabu wanaita miladi.
Okay.
Yeah.
Miladi.
Miladi.
Okay.
Miladi Masih.
Sawa sawa. Miladi Masih ndo maana yake Christmas kwa upande wa Waarabu.
Lakini kuzaliwa kwa Yesu, Miladi Masih.
Okay. Sawa sawa. Sasa tukianza hapo hapo kwenye Christmas, kusanyiko la Wakristo. Maanake kwa mwaka kusanyiko la Wakristo linafanyika mara moja tu.
Hapana. Sijasema kusanyiko la Wakristo.
Kusanyiko la Kristo.
Ni kusanyiko la Kristo.
Ndio maana Christmas.
Ndio maana Christmas.
Wengine wanasema hii Christmas ile mass wanamaanisha misa, alafu Christ kwamba ni wenyewe wa Kristo wakikusanyika ndio inaitwa Christmas. Kumbe linamaanisha kwa ajili ya, yani hiyo inamaanisha sasa, inamaanisha nini kama sio kusanyiko la Wakristo, ni kusanyiko la Kristo? Labda tungepata ufafanuzi kidogo hapo.
Asante. Katika Biblia kitabu cha Luka sura ya 2, ukisoma mstari wa 13 na wa 14, ndio unalipata hapo hilo kusanyiko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukatusomea hapo?
Sawa.
Naomba tusomee.
Ngoja nisome Luka.
Luka sura ya 2 Luka 2, soma mstari wa 13 na wa 14.
Luka 2. Sawa, mstari wa 13 unasema, mara walikuwepo pamoja huyo malaika, Walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
pamoja na huyo malaika. Hapo kuna neno wingi. Ndio unaleta mass.
Okay.
Lakini hiyo wingi ambayo ni mass ni kwa ajili ya nani?
Okay.
Kwa ajili ya Kristo.
Okay.
Kulitokea nini siku amezaliwa Kristo?
Okay.
Kwa hiyo neno Christmas unalipata hapo, ambalo linaunganisha wachungaji na malaika makondeni walipomsifu Mungu kwamba duniani iwe amani siku Yesu alipozaliwa. Ndio maana neno Christmas.
Okay. Okay, sawa. Sasa turudi kwenye tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa kwanza ndio Yesu amezaliwa. Tuanze kuingia hapo kwenye ushahidi.
Okay. Kuna watu wengi huwa wanauliza tarehe 25 mwezi wa 12 mnaoitumia kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa Yesu imeandikwa wapi kwenye Biblia?
Ndio.
Yaani unajua, kwa mimi mtu ambaye anauliza swali la namna hiyo, ninaona ni mpungufu.
Okay.
Hasa alikiulizwa hilo swali na asiye Mkristo, ninachukua dhima ya kumfundisha.
Okay.
Lakini swali hilo likiulizwa na ambaye ni Mkristo, msomaji wa Biblia, huwa najua kabisa huyu hata vipindi vya Bible study kanisani kwao huwa hahudhurii.
Sawa sawa.
Nitoe mfano kabla ya kujibu swali lako.
Ndiyo.
Ndani ya Biblia, Okay.
Ndiyo.
Katika mimbari za Wakristo huwa wanasema ninakueleza habari ya huduma tano.
Ndiyo.
Lakini muambie nionyeshe ndani ya Biblia neno huduma tano.
Okay.
Yaani mstari ndani ya Biblia uonyeshe huduma tano.
Ndiyo.
Haupo.
Okay.
Umeona hicho kitu?
Ndiyo.
Lakini swali, je, ukitamka kwenye madhabahu neno huduma tano hautaeleweka unaongea nini tukiingia kwenye Biblia?
Utaeleweka kabisa.
Ndivyo ilivyo.
Okay.
Kuna watu wanataka walione neno Christmas ndani ya Biblia, lakini hawataki kuingia kwenye ile mistari ambayo inaongelea habari ya kuzaliwa kwa Yesu.
Okay.
Sasa huo ndio mgogoro ambao mimi huwa nashangaa kabisa kwamba kwa nini inatokea kitu cha namna hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa.
Sasa Tuingie hapo.
ndio. Ndio.
Tuingie hapo.
Ndio.
Kwanza hebu soma kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4.
Wagalatia sura ya Okay.
4 mstari wa 4. Yeah, inasemaje?
Sawa. Galatia 4 4:4.
4:4. Yeah.
Lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Endelea na mstari wa 5.
Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliye Abba.
Aliaye.
Aliaye Abba, yani Baba.
Haya. Unaona maandiko yanavyosema, hata ulipotimia ukamilifu wa wakati.
Ndiyo.
Kumbe kulikuwa na wakati ambao ulitakiwa utimie wa kuzaliwa Yesu.
Ndiyo.
Mungu alimtuma mwanae aliyezaliwa na mwanamke.
Okay.
Amezaliwa chini ya sheria ili awakomboe. Ndio maana nikasema nitakuwa nasikitika kama Wakristo nao watauliza swali hili.
Okay.
Kwamba kumbe kuna wakati.
Ndiyo.
Maana yake kumbe kuna wakati ambao Mungu alikuwa bado kumtuma mwanawe.
Ndiyo.
Alafu ukafika wakati wa Mungu kumtuma mwanawe.
Ndiyo.
Kwa nini hatuzingatii ule wakati wa Mungu kumtuma mwanawe?
Okay.
Tunasemaje leo kwamba Yesu ni mwokozi wetu bila kuuzingatia wakati ambao Mungu alimtuma mwanawe?
Okay.
Umeona jambo hilo?
Hilo naliona.
Kwa hiyo shangaa yangu mimi, nimesema shangaa yangu mimi kwa Wakristo ndio hiyo.
Okay.
Ndio hiyo kwamba kwa nini watu hawazingatii kama Biblia inasema Ya.
wakati. Okay. Lakini hapo sio kama tunaenda mbele sana kwenye kuthibitisha tarehe ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa kwanza kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu.
Nimesema naanzia huko.
Sawa.
Hapo ninachotaka, tunataka neno wakati.
Okay.
Neno wakati ni la muhimu sana.
Sawa, sawa.
Kwa nini? Kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu it didn't happen over the sudden.
Okay.
Yani haikutokea tu kwa ghafla.
Okay.
Sawa sawa.
Haikutokea kwa ghafla. Kulikuwa na mtiririko wa nabii. Zinasema atakuja, zinasema atakuja, zinasema atakuja, zinasema atakuja. Kwa mfano ukisoma Danieli 9, soma Danieli 9:26.
Ndio.
Yaani hapo kabla sijaingia kujibu swali lako, nataka kukueleza kitu gani huwa kinanishangaza.
Okay.
Ya 26.
Danieli 9. Sawa. Mstari wa 26 anasema Danieli 9, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kukusudiwa
Na hata baada ya majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali.
mbali.
Yaani ndio maana nikasema anaposema hata utimilifu wa wakati, tayari unaona kunaongelewa habari ya unabii wa majuma 70. Anasema Masihi atakatiliwa mbali. Yaani mpaka hata kipindi cha kufa kwake, achilia tu cha kuzaliwa, mpaka kipindi cha kufa kwake tayari kimeshaandikwa pale.
Okay.
Sasa nirudi kwenye swali sasa.
Ndio.
Okay. Tarehe 25 Disemba ndani ya Biblia hamna.
Ndio.
Je, hayo mazingira ya kukupeleka tarehe 25 Disemba nayo ndani ya Biblia hayamo?
Okay. Hapa patakuwa pazuri sana.
Jibu yamo.
Okay.
Tuanze kwanza na tangazo la malaika. Nisomee Luka sura ya 2, soma mstari wa 10 mpaka wa 11.
Luka 2.
Mstari wa 10 mpaka wa 11.
Sawa. Mstari wa 10 unasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Kwanza hapo kuna tangazo la malaika.
Ndiyo.
Ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Sasa unashindwaje kuitafuta leo?
Okay.
Kama malaika amesema leo, wewe unashindwaje kuitafuta? Unaanzaje kuitafuta leo? Angalia, hiyo ni Luka sura ya 2.
Ndiyo.
Unajua ni kipindi cha Kaisari Augusti alipokuwa ndio mtawala.
Ndiyo.
Kwa nini usitafute hicho kipindi cha Kaisari Augusto?
Okay.
Tunakwenda sawa?
Sawa sawa.
Lakini sio hivyo tu. Njoo kwenye hebu nenda soma mstari wa 21. Hiyo hiyo Luka.
Luka 2:20.
Luka 2:21.
Luka 2:21 anasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Asante. Ndio maana toka awali nilipokuwa nasoma kitabu cha Wagalatia kinatueleza habari ya wakati. Katika Luka 2:21 unaona unatajwa wakati fulani ambapo ni siku ngapi? Siku 8.
Siku 8.
Kwa nini hizo siku 8 usizikonveti uzipe tarehe za leo?
Okay.
Sasa watu hawataki kukonveti hizo siku 8 hizo.
Okay.
Sasa ndio maana nimesema ndani ya Biblia imedokeza. Kwa nini inadokeza kwenda tarehe 25?
Ndio.
Hapo pamesema siku 8.
Ndio.
Wayahudi mtoto wa kiume anatahiriwa siku ya 8.
Ndio.
Na ndio anapewa jina.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa kwetu sisi tulijua lini kwamba huyu anaitwa Yesu?
Maana ni baada ya siku 8.
Baada ya siku 8.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Yesu ni siku ya 8 ndio anapewa jina.
Ndio. Ndio.
Kwetu sisi ndio tunajua huyu kumbe ndio Yesu. Na kwa sababu ndio Yesu tayari ameleta kipindi kipya.
Okay.
Ameleta nyakati mpya. Na ndio maana leo tunasema hii ni 2025 baada ya Kristo.
Sawa sawa.
Tumehesabu vipi? Tukasema mpaka tukafika 2025 baada ya Kristo. Tumehesabu kuanzia wapi? Sasa hilo ndio swali ambalo naona watu wanalikwepa kujibu. Wanakubali hii ni 2025. Lakini ukiwauliza tunahesabu 2025 kuanzia wapi?
Kuanzia siku alipozaliwa Yesu. Okay.
Kuanzia siku alipotahiriwa.
Sio siku aliyozaliwa.
Sio siku aliyozaliwa.
Okay. Japokuwa sasa vile tunavyosemaga baada ya Yesu tunamaanishaga baada ya kuzaliwa Kristo.
Sisi tunamaanisha baada ya kuzaliwa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na kwa hiyo kwetu sisi sasa baada ya kugundua kwamba siku ya 8 ya Yesu ya kutahiriwa, kwetu sisi ndio tunaanza mwaka mpya.
Ndio. Okay. Sio siku aliyozaliwa.
Kwa maana
Okay.
Sasa alizaliwa lini? Tunarudi kwenye hiyo Luka 2:21. Hapo kuna siku 8.
Ndio.
Sasa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka wa kwanza baada ya Kristo, si amezaliwa? Ambao sasa sisi kwetu ndio tunasherehekea. Amezaliwa siku ngapi nyuma kwa mujibu wa hizo siku 8?
Maana yake amezaliwa siku 8 nyuma.
Nyuma. Tarehe ngapi?
Maana yake itakuwa kwenye mpaka hapo 24.
sio kwenye Nataka tuhesabu.
Tarehe 24. Sawa.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza siku ya ngapi? Sema ya kwanza.
Ya kwanza.
Tarehe 31 mwezi wa 12.
Ya pili.
Tarehe 30 mwezi wa 12.
Ya tatu.
Tarehe 29 mwezi wa 12.
Ya nne.
Tarehe 28.
Ya tano.
Tarehe 27.
Ya sita.
Tarehe 26.
Ya Ya saba.
saba. Tarehe 25.
Ya nane.
Kwa hiyo zile siku 8 kwenye kitabu cha Luka ndio zinazotupa mpaka leo tunasema ni 2025.
Okay.
Usipohesabu kutoka hapo hauna 2025.
Ila itakuwa ni fundisho jipya kwa watu wengi kwamba yani kwenye hili kwamba sisi huwa tunahesabu miaka, yani tuseme mwaka 2025 baada ya kutahiriwa Yesu. Najua watu wengi wengi sana wanajuaga huu ni mwaka 2025 baada ya kuzaliwa, sio baada ya kutahiriwa.
Ndio maana nimekuambia kwamba ni 2025 tangu siku alipo, yani siku tulipopewa jina Yesu. Uiweke vizuri hapo.
Lakini si ndio siku tuliyopewa Yesu, maana yake ndio siku ambayo ametahiriwa, sio siku aliyozaliwa.
Sio siku aliyozaliwa.
Na ile waliokuwa wanahesabu nyuma kwamba miaka labda 600 kabla ya Yesu, maana yake ni kabla ya kuzaliwa au kabla ya kutahiriwa?
Kutahiriwa.
Okay, walikuwa wanahesabu kabla ya kutahiriwa.
Yeah, kwa sababu ndipo jina Yesu linapodhihirika kwa ulimwengu. Na hii ndio iliyosababisha, umenikumbusha nimalize kabisa hapa hapa. Tangu nyuma ilijulikana kabisa kwamba ni Yesu ndiye kiini cha historia ya dunia.
Okay.
Zamani walikuwa wanasema before Christ kwa maana BC.
Ndiyo.
Sawa. Ndiyo. Lakini baadaye walipokuja kugundua kumbe Yesu sio yani hahusiki na historia ya imani tu, bali anahusika na historia ya dunia nzima. Ndio maana wakabadilisha BC wakaweka BCE.
Okay.
Yani before Christ, ambayo BC ilikuwa inamaanisha Christ, before Christ. Wao wakabadilisha wakasema BCE, yani before common era.
Okay.
Wameondoa neno Christ. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu kuzaliwa kwake na jina lake kuja duniani hahusiki tu na watu wa imani.
Okay.
Hata wale wasiomkubali wakabadilisha.
Okay.
Na wakati tunajua sasa sisi tulikuwa tunasema BC na AD.
Ndiyo.
BC before Christ, AD Anno Domini, yani mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo.
Baadaye wakaja wakabadilisha hilo neno wakawa wanaweka CE, yani common era. Ili nini? Kuzaliwa kwa Yesu kuhusike na historia ya dunia, kuhusike na kuhesabu matukio ya kimataifa, kuhusike na masuala pia ya kiimani. Umeona umuhimu wa Yesu? Kwa hiyo hicho nilichokisema hapo ndio maana watu wote, hakuna atakaye kanusha, awe msomi asiwe msomi, awe mtu wa dini asiwe mtu wa dini, atakaye kanusha kwamba huu ni mwaka 2025 baada ya Kristo.
Lakini sasa hapo iwekege vizuri, baada ya kutahiriwa Kristo. Hilo hapo, hilo najua ndio litakuwa na shida kubwa sana kwamba baada ya kutahiriwa Kristo au baada ya kuzaliwa Kristo imebadilika hapo.
Baada ya kutahiriwa Kristo.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu sisi ndio, kwa sisi ambao sio Wayahudi, kwa sababu sisi sasa ndio kwa mara ya kwanza tunalipata neno Kristo, na ambao tayari Kristo anagawa dunia sehemu mbili, kabla ya Kristo na baada ya Kristo. Sasa ndio maana tunakuja kwenye Wagalatia 4:4, anasema Mungu alimtuma mwanawe, yani ulifika wakati Mungu alimtuma mwanawe aliyezaliwa na mwanamke. Ndio linakuja swali, kwani alizaliwa lini mpaka siku ya 8 afike kutahiriwa?
Okay.
Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Okay. Lakini hapo bado tena nina swali kidogo. Wale mamajusi walipokuwa wanapewa taarifa, hawa wachungaji walivyokuwa wanapewa taarifa, tayari hapo walipata kujua kwamba kuna mtoto amezaliwa. Na kama tunazungumzia kuzaliwa kwa Yesu, maana yake tunazungumzia tangu hapo ambapo mamajusi au wachungaji wanapewa hizo taarifa za kuhusu kuzaliwa kwa Yesu kabla ya kutahiriwa. Kwa hiyo kama wao wanabadilisha majira yao, wanabadilisha baada ya yeye kuzaliwa, sio baada ya yeye kutahiriwa. Hata zile tabiri zilizokuwa zinatabiri, maana yake zilikuwa zinatabiri kulenga kuzaliwa, sio kutahiriwa.
Asante sana. Ndio maana utakuta tunapoongea habari ya sherehe ya Noeli, kwa nini tunasema heri ya Krismasi na mwaka mpya?
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio sababu. Hiyo heri ya Krismasi na mwaka mpya zimeunganika, ndio zile siku 8.
Okay.
Kwa sababu tangu kuzaliwa mpaka kuanza kutangazwa mwaka mpya ambao kwa Yesu ni siku ya kutahiriwa, mpaka tunalikuta jina Yesu, ndio zile siku 8 zilizotajwa kwenye Luka 2:21. Kwa hiyo hata malaika wale walipokuwa wanashangilia wako ndani ya kile kipindi cha siku 8.
Okay.
Umeona kwamba mtoto amezaliwa na mpaka siku ya 8 anatahiriwa.
Sawa sawa.
Bado iko kwenye hiyo hiyo Luka 2:21.
Okay.
Yaani iko hivi mtangazaji.
Ndio.
Kwa mfano leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 26.
Tarehe leo tarehe 26 mwezi wa 12.
Ndio. Ndio.
Yaani tuko ndani ya tukio hili kwamba Yesu amezaliwa, tunatarajia mpaka Alhamisi tena tutakapokuwa tunaingia kwetu kwa sisi tarehe 1 kwa Yesu itakuwa inahesabika kwamba ni siku ya kufanya nini?
Okay. Ndio. Ya kutahiriwa.
Ya kutahiriwa.
Okay.
Ndio maana nimekuambia hizo siku 8. Siku 8 zina maana kubwa sana.
Okay.
Zinaamua hatima ya dunia na ndio zinazotusaidia kuhama kutoka kabla ya Kristo kwenda baada ya Kristo, kutoka ile before Christ na kuja after Christ. Na kumbuka kwa nini tunaisema Disemba? Hii kalenda tunayoitumia sasa, ingawa hii ni ya Gregorian, lakini kalenda ya nyuma kule ilikuwa ya Julian, ambayo ilianzishwa mwaka huyu Kaisari Julius alianzisha mwaka ule wa 45 kabla ya Kristo. Kwa hiyo tayari ilishakuwepo. Kwa hiyo ndio maana tunavyokwenda tunakwenda sasa kwamba okay, tunaanza na kipindi cha baada ya Kristo. Kwa hiyo kalenda iko pale pale, lakini imeongezewa terminology. Kuna ya kabla ya Kristo na baada ya Kristo.
Kristo. Na hapo hapo tena kwenye kalenda hapo kwa Julius, Kaiser Julius nafikiri. Hapo hapo tena nina swali. Ilikuwa ni miaka 45 kabla ya Kristo.
Ndio.
Mpaka ikafika ikatimia. Sasa je, ile kalenda ilikuwa inatimia miaka 45 siku ya kutahiriwa au siku ya kuzaliwa?
Siku ya kutahiriwa.
Okay.
Yeah.
Miaka 45 inakuwa
ndio miaka 45 imekuwa imekamilika. Kwa sababu ninachoomba ukumbuke, kitendo tu cha Yesu kuzaliwa na mpaka kutahiriwa, akawa amefuta nguvu za niseme hivi za nyakati zingine zote zilizokuwa nyuma yake.
Ndio. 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 Okay.
Galatia 4:4 usisahau.
Ndio.
Hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe.
Ndio.
Na tumesema kitendo cha Yesu kuja na kuzaliwa anafuta historia zingine zote, ingawa zilikuwepo, lakini tangu hapo kuja mbele huku tunakokuja, historia inayokuwepo na inayoendelea na mpaka mwisho wa dunia itabaki ni ya Yesu. Ndio sababu ya kukueleza habari ya mabadiliko ya BC kwenda BCE, AD kwenda CE.
Okay. Tuna ushahidi wowote kuhusiana na hilo la kuhusiana na hii miaka ya aidha kuzaliwa au kutahiriwa, mojawapo ndio iwe sahihi? Kwa sababu huu mtazamo nafikiri ni wangu, lakini nafikiri wengi sana watakuwa nao kwamba tunahesabiaga baada ya kuzaliwa sio kutahiriwa. Sasa je, labda kuna ushahidi wowote ambao unaweza ukasupport hapo kwamba kinachohesabika ni baada ya kutahiriwa sio kuzaliwa?
Ushahidi ni huu.
Ndio.
Nianze kihistoria. Nimesema hivi, uwe unampenda Yesu au haumpendi, uwe unamjua au haumjui, Twende kwa wanasayansi.
Ndio. Okay.
Anakuambia jambo hili lilivumbuliwa mwaka fulani kabla ya Kristo.
Ndio.
Au jambo hili lilivumbuliwa mwaka fulani baada ya Kristo. Mfano, wanakuambia Nebukadreza aliwachukua wana wa Israeli na kulivunja hekalu la Yerusalemu mwaka wa 586 kabla ya Kristo. Swali, kalenda ya Kiyahudi haikuwepo?
Okay.
Ilikuwepo.
Okay.
Lakini mbona swala ni la wakati wa zamani sana uliopita? Lakini mbona anawekwa center uhesabu kipindi kabla ya Kristo? Yaani kabla ya Kristo.
Okay.
Sawa? Aya, nije kwa sisi huko Afrika Mashariki. Wanasema Dr. Leakey alivumbua fuvu la mtu wa kwanza kule Olduvai mwaka 1959 baada ya Kristo.
Okay.
Umeona hivi vitu?
Sawa sawa.
Sasa ukisema ushahidi, ushahidi wa kwanza ni jamii kwa sasa inahesabu matukio kwa namna gani? Nenda kwenye watu wa dini, kwa mfano Waislamu. Waislamu watakwambia hivi, kwa mfano watakwambia kwamba jambo hili lilifanyika mwaka fulani Kwa kalenda ya Kiislamu ni mwaka huu, lakini kwa kalenda ya miladia, miladia ndio kalenda hii ya Gregorian. Kwa kalenda ya miladia ni siku hii na hii na hii na hii. Ndio maana inaitwa miladia. Yaani miladia, nimekuambia neno miladi ni uzazi. Sasa wanaposema miladia, yani wanamaanisha miladia, uzazi wa Yesu.
Manake hapo hilo sina shida nalo. Mimi shida iliyopo ni kwenye aidha kuzaliwa au kutahiriwa. Sasa hata hao wanavyosema miladia wanamaanisha katika kutahiriwa au kuzaliwa.
Yaani katika vyote ni kuzaliwa na kutahiriwa.
Na haiwezi kuwa siku moja, kuna gap hapo la siku 8.
Haiwezi
kuwa siku moja kwa sababu kuna gap la siku 8.
Mimi nimekuambia hivi.
Ndio.
Hizo siku 8.
Ndio.
Kwetu sisi, Jina Yesu kwetu limefunuliwa siku ya 8 kwetu.
Ndio. Lakini tulijua atazaliwa hata kabla. Yaani hata kabla ya siku ya kuzaliwa tuna taarifa za kuzaliwa kwa Yesu.
Sisi hatukujua, aliyekuwa na taarifa alikuwa Mariam peke yake.
Okay.
Aliambiwa kwamba utamzaa mwana utamuita Yesu ni Mariam peke yake.
Sasa je, hao waliokuwa wanasema bado miaka 45 azaliwe, si ndio walikuwa wana muda kabisa?
Hakuna aliyekuwa sasa hiyo ilikuja baadaye, si vitabu vinavyokuja kuandikwa baadaye.
Okay. Kwa hiyo hawakuwa wanasema tu, bado sasa hivi miaka 2 Yesu azaliwe. Wao walikuwa hawasemi.
Wao walikuwa hawasemi hivyo.
Okay.
Na ndio maana mfano katika kulifafanua hilo utaona mamajusi iliwachukua karibu miaka 2 tangu Yesu kuzaliwa. Si umeona hapo?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu Danieli ndio aliyekuwa anaandika unabii akiwa nchi ya Babeli huko.
Okay.
Kwa hiyo na mamajusi katika dini yao ya Zoroaster walikuwa wanasoma kwamba mtakapoona nyota, kwa sababu kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa 17 palisema nyota itatoka katika Yakobo.
Okay.
Anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatoka katika Yakobo nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Sawa? Lakini baadaye wakakuta Danieli akiwa kule anaongea habari ya Masihi atakayezaliwa mpaka majuma 70, baadaye majuma 70 ya kinabii, baadaye atakuja atauawa.
Okay.
Tunakwenda sawa hapo?
Tunaenda sawa.
Sasa walipokuja kuangalia wakakuta kweli wanaona nyota, lakini ni baada ya miaka mingapi?
Miwili.
Baada ya miaka 2 tangu amezaliwa. Umeona hicho kitu?
Sawa sawa.
Ndio kisa wakaenda, na ndio kisa cha Herode kuwaua watoto wote wa miaka 2 na kushuka chini baada ya kuletewa taarifa na mamajusi. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kwamba watu walianza kuandika sasa kwamba baada ya Kristo na kabla ya Kristo, baada ya kwamba amekwisha kuzaliwa na jina lake limeshafunuliwa huku duniani.
Okay, tunaona malaika wenyewe kwanza wanashirikia, tuseme wanashangilia.
Malaika na wachungaji.
Malaika na wachungaji wanashangilia. Baada ya hilo kuna Christmas yote imefanyika kabla ya kuja kuwekwa sasa na kanisa lenyewe ambalo wanasema hii sherehe ilikuja kuanzishwa au tamaduni zilikuja kuingizwa. Kuna sehemu hapo imefanyika aidha na mitume akina Paulo akina nani, Yesu mwenyewe akiwepo, Yesu akiwa ameshaondoka.
Asante sana.
Ndio.
Hapo kuna jambo ambalo kwanza unapaswa ujue. Tena kuna kisa nimetoka kukieleza sasa hivi.
Okay.
Kuanzia pale nitakujibu.
Okay.
Malaika amesema ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Kwa watu wote. Swali, hao watu walifurahi? Mbona tunaona walifurahi malaika tu na wachungaji?
Okay.
Kwa hiyo mtu akiuliza kwamba je, kuna watu wowote walifurahi? Ndiyo. Tumeanza na malaika na wachungaji. Sasa tunakuja wengine. Wengine walipotakiwa wafurahi, wangefurahi vipi ili hali Herode alikuwa anaua watoto wa miaka 2 na kushuka chini? Wangefurahi vipi hapo? Maana yake kwa yeyote ambaye angetaka kufurahi angekuwa adui wa Herode.
Okay.
Familia ambayo ingetaka kufurahia kuzaliwa kwa Yesu kama malaika alivyotangaza, wangekutana na mkono wa chuma wa Herode kwamba aha, kwa hiyo kumbe na nyinyi ni wafuasi wa yule, na wao wangeuawa kama walivyouawa wale watoto. Ndio maana wakaamua kukaa kimya. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa Mkristo anapouliza haya, kama kweli anahudhuria Bible study, yani kujifunza Biblia kanisani kwake, alafu asijue kabisa kwamba kulikuwa na hofu kubwa ya Wayahudi kutoendelea kusherehekea kwa sababu Herode aliua watoto kwa sababu ya Yesu Kristo. Wewe fikiria tu kama mamajusi mpaka wameenda kumsujudia. Kwa hiyo maana yake kumbe huyu mtoto anatakiwa kusujudiwa, huyu mtoto anatakiwa kusherehekewa Yesu. Kwa hiyo sherehe zake zilianza tangu akiwa mtoto. Kilichosababisha hapa katikati wasisherehekee ndio haya Madhulumu ya Herode aliyokuwa anayafanya.
Hata Herode baada ya kufa, yani Yesu mwenyewe ameishi miaka 33. Hapo katikati amewahi kusherehekea hii, yani hata na wanafunzi wake labda wakaenda wakasherehekea hii siku yake ya kuzaliwa.
Sasa kabla ya kufa, usiende kwanza kabla ya kufa, kwa sababu hata birthday hujifanyii, unafanyiwa. Mimi sijawahi kumwona mtu anayejifanyiaga birthday.
Okay.
Birthday unafanyiwa. Kwa hiyo ilitakiwa sisi ambao malaika alitutangazia, ilitakiwa sisi ndio tuchangamkie hiyo tenda kwamba oh, Mwokozi amezaliwa, tunapaswa kusherehekea. Sasa umeuliza, je, wanafunzi walisherehekea?
Ndio. Ndio.
Tumeona katika hicho kimya hakuna waliosherehekea kwa sababu ya hofu ya utawala wa kina Herode. Kumbuka Herode alikuwa anatawala kwa niaba ya Warumi.
Ndio. Nenda.
Pamoja na Herode kufa, je, utawala wa Warumi ulikuwa haupo?
Uliendelea.
Kumbuka ni utawala wa Warumi ulioendelea kulitesa kanisa, wafuasi wa Yesu, mpaka alipokuja mfalme Konstantino mwaka wa 313. Sasa nirudi kwenye swali lako. Ni hivi, kwa sababu ya umuhimu wa siku ya kuzaliwa na kukumbusha umuhimu wake, Yesu akiwa na miaka 33 aliukumbusha kusudi la kuja kwake akiwa mbele ya Pilato. Hili nimelisema sana na watu hawalizingatii. Soma kwenye Yohana.
Okay.
Nataka usome mwenyewe hapo.
Sawa.
Yohana sura ya 18.
Yohana 18.
Soma mstari wa 37. Hapo Yesu yuko mbele ya Pilato na ana miaka karibu inakwenda 33 na.
Okay. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nilikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu.
Umesikia hapo?
Ndio.
Hapo Yesu ni mtu mzima na hakuna yeyote ambaye anaweza kukanusha maandiko haya. Yesu anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Sasa swali, huoni hapo Yesu anakurejesha na anaikumbusha jamii kwamba mlitakiwa mzingatie tangazo la malaika aliposema, maana leo amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Mlitakiwa kushangilia. Mbona hamkushangilia? Sawa, kulikuwa na matishio ya Herode, lakini ninawakumbusha tena. Ndio ile Galatia 4:4, hata ulipotimia ukamilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwa hiyo kujibu swali lako kwamba je, waliendelea kusherehekea? Hawakuendelea kwa sababu walikuwa wanateswa. Lakini pamoja na kuteswa kwao, muhusika wa hiyo sherehe ambaye ni Yesu, unamwona mbele ya Pilato akiwa mtu mzima, anaikumbusha jamii, jamani, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Tunajuaje? Naomba nisisitize hilo. Fungua Luka sura ya 2.
Okay. Luka Mathayo 2.
Mathayo. Mathayo 2. Mathayo 2, soma mstari wa kwanza na wa pili.
Sawa.
Nataka niunganishe.
Mstari wa kwanza na wa pili. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yupo wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Asante sana. Hao ni mamajusi. Sasa walifanya nini hao mamajusi? Nenda mstari wa 11. Hapo hapo.
Hapa hapa. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane.
Asante. Mamajusi walitoa zawadi za uvumba, dhahabu na manemane. Tunakwenda sawa?
Ndio.
Sasa swali, hapo ni mtoto amezaliwa. Kwa nini hawakuleta nepi?
Okay.
Kwa nini hawakuleta baby show?
Okay.
Mbona wameleta hivyo vitu?
Kwa nini walileta hivi?
Kwa nini walileta hivyo vitu? Ninarudi kwenye ule unabii wa Danieli kwamba huyu Masia anayezaliwa atatakiwa kufa. Sasa manemane ndio manukato yalikuwa yanatumika na Wayahudi katika kuzika. Kwa hiyo mamajusi wamewatangulia watu wengi sana kwa ufahamu kwamba wao walishaenda tayari kumzika Yesu siku ile ile anapozaliwa.
Okay. Okay.
Tunakwenda sawa hapo?
Tunaenda sawa.
Narudia, mamajusi walishaenda kumzika Yesu siku ile ile, yani tangu Yesu akiwa mchanga. Ndio maana tuliposoma kwenye Yohana ile 18:37, Yesu anaposema, anapoongea mbele ya Pilato, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Kwa ajili ya haya yapi? Kwa ajili ya haya ya kufa. Ndio maana mamajusi wakapeleka manemane ya kumzikia atakapokuwa amekufa. Hapo ni mchanga. Hapo ni mchanga. Tunakwenda sawa?
Tunaenda sawa.
Sasa ndio maana nikakwambia ile Luka 2:21 kithiolojia ina maana pana sana, na kiroho ina maana pana sana, na kihistoria ina maana pana sana. Kwa hiyo nimalizie hapo. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hizi zile siku 8 za tangu kuzaliwa mpaka kutahiriwa zina maana kubwa kwa sababu zimebeba historia yote kubwa. Kwa hiyo hatuangalii tu kwamba kwenye kuzaliwa. Kwa nini tunaunganisha kuzaliwa na kwenye kufa? Hata hao mamajusi waliunganisha kuzaliwa na kufa, alafu wakamsujudia. Sasa baada ya Yesu kufa na amefufuka, amepaa mbinguni, ndipo Wakristo huko wakiwa ndani ya mateso makali wakaendelea kuanza kuikumbuka. Lakini yani katika familia wanafanya fanya katika familia tu. Ukisoma gazeti la Buffalo liliwahi kutolewa kule Marekani la mwaka 1984, walisema hivi, sherehe ya Christmas kwa watu wa mataifa wa nje, wao walianza kuisherehekea karne ya pili. Umeona? Wakati wengine wanakuambia ni karne ya 4. Sasa hilo gazeti nasema hapana, ni karne ya pili. Lakini hiyo ni karne ya pili ni kwa wale Wakristo waliokuwa wana ujasiri wa kwamba hata kama tutakufa potelea mbali, tuko tayari kufa. Lakini sasa kwa watu wengine ndio ikaanza kupata kwamba okay, kumbe inawezekana, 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 mpaka kuja kufika nyakati za kina Constantine. Baada ya kuwapa uhuru wa Kristo, ndio akasema na ile sikukuu yetu ya kukumbuka kuja wokovu sasa tutaendelea kuisherehekea sawa sawa. Ingawa sasa wengine hapo ndio anaanza kuchomeka, oh, ilikuwa ya Mungu jua. Na ukiniuliza hilo swali leo nitakujibu. Asante.
Sawa, turudi hapo hapo kwanza. Tunaona umuhimu wa alichoijia Yesu, kilichomfanya azaliwe Yesu. Na ndio maana tunasema ni muhimu sana hata tunaposherehekea hiyo kuzaliwa kwa Yesu. Lakini wakati tunaangalia hayo katika yale mafundisho, kwa sababu tunajua tunamfuata yeye Yesu, lakini tunafuata vile vile mafundisho hata ya wanafunzi wake baada ya kuondoka. Tunaona kuna mafundisho mengi wanafunzi walikuwa wanauawa, wanajua kabisa tukifundisha hivi tutauawa, tukifundisha hivi tutauawa. Lakini kufundisha kwamba msherekee hii Christmas, yani hii ambayo ndio tunaisherehekea, msherekee hii kuzaliwa. Naona kama si mafundisho ya wanafunzi wake, yani si wanafunzi kwamba walitaka jamani sherekeeni hii kuzaliwa kwake tarehe 25 mwezi wa 12, au hata tusherekee japo kujificha, kwa sababu mbona mengine waliyafanya na kuuawa, waliuawa huku wakijua kabisa tunatafuta, na bado waliendelea kufundisha.
Asante mtangazaji, nimekusomea Luka 2:10 mpaka 11.
Ndio.
Tangazo la malaika ametangaza kwamba kipindi cha kuzaliwa Yesu ni cha furaha kuu kwa watu Kwa watu wote.
Ndio. wote.
Tunakwenda sawa?
Ndio.
Na nimekusomea kitabu cha Wagalatia.
Ndio.
Kwamba kuna nyakati ambazo zilifika kwamba Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa chini ya sheria.
Ndio. Ndio.
Na tumesoma kwenye Biblia Yohana 18 mstari wa 37.
Ndio. Ndio.
Yesu anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, akiwa mtu mzima.
Okay.
Hiyo inakufundisha nini wewe unayenisikiliza? Si inakufundisha kwamba unatakiwa uzingatie kumbe kuzaliwa kwa Yesu, lile tangazo la malaika la kwamba unatakiwa uwe na furaha. Je, wewe hiyo furaha umeitenda? Kwa hiyo mtu akija kiuliza leo swali kwamba waliagiza wapi, na mimi nauliza swali, kwa nini umelipuuza tangazo la malaika?
Sawa.
Shida moja iko hivi, wao walikuwa wanataka waone hivi kwamba yani walitakiwa tu washerehekee tu mara moja. So, umeona?
Ndio.
Sasa hiyo mara moja wewe ni lini? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia tumeona ni wachungaji tu na malaika.
Ndio.
Haya, wewe ambaye sio mchungaji na malaika, wewe umesherehekea lini?
Okay, hapo ndipo pazuri zaidi. Yaani hapo ndo nimeona kama ni pazuri sana kwamba wewe unatakiwa usherekee lini. Tunaona kila ambaye inatakiwa, yani Mtu inatakiwa Yesu azaliwe kwake. Sisi tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu mwili au tunasherehekea kwa roho yake, tunasherehekea kwa wokovu wake. Na kama ni hivyo, ni kuhusiana na kusherehekea kwamba wewe ungesherehekea lini? Sinasherehekea ile siku ya kwanza kama ulivyosema, siku ya kwanza sisi ndio tunajua kumbe huyu ndio Yesu. Hapo ndo tunasherehekea. Pale mtu anapompata Yesu kwa mara ya kwanza, si ndipo hapo inatakiwa sherekea. Haijalishi ni tarehe 25 mwezi wa 12 au ni lini, ila pale anapompata, yani kwamba kila siku Yesu kama amezaliwa kwa mtu moyoni mwake, siku hiyo inatakiwa asherekee, kwa kuwa ndipo tumemjua. Kama ulivyosema, Yesu tumemjua tarehe 25 kwamba ndo mwaka mpya, hapo tukasherekea. Kwa hiyo na wewe kwako hapo unakuwa mwaka mpya, kwa kuwa unahama kule kale unaingia kopya.
Asante sana. Hiyo uliyoongea uko sahihi kwa upande mmoja. Uko sahihi kwa upande mmoja kwa sababu umesema mimi.
Ndio.
Mimi nasema Yesu leo ameingia moyoni mwangu.
Ndio.
Wewe peke yako.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Hiyo ni sawa. Lakini ya wote iliyotangazwa na malaika,
Kwa sababu sio wote Yesu anakuwa amezaliwa kwao.
Pale pamesema furaha kwa watu wote. Ipo siku ya furaha kuu kwa watu wote. Ipo ya kwako peke yako ambayo nayo naikubali.
Yesu anaingia moyoni mwako.
Je, Yesu anaingia moyoni mwako kwa mara moja kwa watu wote? Hapana.
Sio kwa watu wote.
Sasa ndio maana nikasema kuna hiyo ya kwako peke yako, lakini iko ile ya watu wote ambayo na malaika ametangaza.
Si ndio inamaanisha hiyo ya malaika, si ndio ina wale wachungaji wale na wachungaji wao wenyewe walisherehekea pale pamoja, kwa sababu wao ilikuwa imeshawafikia walisherehekea, lakini kuna wengine tena inawafikia wanasherehekea.
Ambao unisikilize nimalize sasa.
Tunaangalia hata majusi nao kwa wakati wao wakaja wakasherehekea, si ndio vile vile ninachokiongea?
Asante sana. Lakini unatakiwa ujue hivi, pale pamesema ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Wote.
Analiadresi kundi la malaika na wachungaji.
Ndio.
Lakini wakati huo akiwajumuisha na wale hawapo pale. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wale walioko pale ndio kundi la kwanza kutuwakilisha.
Okay.
Tunakwenda sawa? Je, baada ya wale sisi tunashiriki vipi pale?
Okay.
Ndicho hiki tunachokisema, ambacho sasa ilitakiwa waendelee kufurahi, wakakutana na mkono wa chuma wa Herode. Kwa hiyo wakaendelea kubaki kimya. Baadaye Yesu amekuwa mtu mzima, anakuja anakumbusha tena, jamani, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, wewe Pilato. Kwa ajili ya haya yapi? Kwa ajili ya kuja kusurubiwa. Lakini safari yangu imeanzia tangu siku nilipozaliwa. Ndio maana mamajusi walileta manemane. Tena hatujasoma andiko la kuthibitisha kwamba Yesu alipozaliwa alipokufa.
Ndiyo.
Ya.
Okay.
Soma Yohana sura 19.
Yohana sura 19.
Anza mstari wa 37 fika mpaka 40 hapo.
37 anasema, na tena andiko lingine la nena.
Yohana ngapi nasoma?
Yohana 19. Yohana 19:37 inasema, na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliyemchoma. Hata baada ya hayo Yusufu Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri.
Endelea 38 sasa. Rudia tena 38 sasa.
Hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemu, naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta mchanganyiko wa manemane na udi yapata ratili 100.
Umeona?
Ndiyo.
Hujamalizia hapo. Malizia.
Basi wakautoa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika.
Kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika.
Ndiyo.
Na manemane ipo. Nikurudishe kwenye Biblia. Manemane ililetwa na nani wakati Yesu amezaliwa?
Ililetwa na Majusi.
Ililetwa na mamajusi. Umeona muunganiko huo? Kwa hiyo sisi tunapoongea habari ya wokovu, tunapoongea habari ya wokovu, tunaongea habari ya tangu kuzaliwa
Kufa.
mpaka kufa. Sawa? Kwa hiyo tunapoadhimisha kukumbuka, maana ni kumbukizi kwamba kuna siku, kuna wakati wokovu wetu ulikuja.
Ndiyo. Okay.
Ni wakati upi? Galatia 4:4, hata ulipotimia utimilifu wa wakati. Ndio huu ambao sasa kama malaika alivyotangaza kwa watu wote. Ndio hii tumesema tarehe 25 mwezi wa 12. Tumeipataje? Tumeipata kwa sababu tuko mwaka wa Bwana. Hebu soma Luka 4:16.
Luka 4:10.
Luka 4 Luka 4:19.
19.
Ehe, huyo ni Yesu yuko hekaluni.
Anasema Yesu akiwa hekaluni na kutangaza,
Hebu anzia 18.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ndio maana tulipokuwa tunaanza hapa nimekuuliza, huu ni mwaka gani?
2025.
Baada ya nani?
Baada ya Kristo kuzaliwa.
Je, miaka mingine haikuwepo?
Ilikuwepo.
Lakini unaokubaliwa ni huu.
Okay.
Ndio maana sasa nikakwambia kwamba swala la mtu binafsi akisema Yesu leo ameingia mwangu, tunashukuru na ndivyo inavyotakiwa iwe. Lakini ile ya watu wote iliyotangazwa na malaika, ambapo naona kundi la malaika na wachungaji waliifanya, ndio hii inakuwepo ya moja. Sasa kwenye hiyo siku moja wanapotangaza, kwa mfano malaika na wachungaji walisema atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeridhiwa na Mungu lazima utaishiriki hiyo sherehe. Kwa nini? Kwa sababu na wewe utakuwa na sehemu ya amani. Kwa nini? Je, walijitungia? Hapana. Isaya, sijui usome hapo, hebu isoma Isaya.
Isaya
Isaya 9:6. Tuone kama hakuna hilo neno amani.
Okay.
Isaya 9:6 linasemaje?
Isaya 9 mstari wa 6. Okay. Mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Si umeona? Huyu mtoto aliyezaliwa hapo ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Ni mfalme wa amani. Ndio maana sasa malaika na wachungaji na wenyewe wakasema amani sasa na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ndio maana mtangazaji, mimi akitokea mtu ambaye anasema ni Mkristo alafu anaipuuza hiyo siku ya Christmas, huwa namtazama kwa jicho la tofauti sana.
Okay.
We angalia, hao wanajua kuunganisha unabii na lile tukio la mhusika.
Ndio.
Lakini anakuja mtu ambaye anajiita Mkristo alafu anakuambia huo ni upagani. Yaani kuzaliwa kwa Yesu na kutangazwa kwa amani, tena na amani ya Mungu, kuna mtu anaita upagani?
Kwenye upagani tutakuja kwanza.
Okay.
Nataka
Okay, nimesema tu hayo kwa sababu ndio hayo ambayo kila wakati nimekuwa najiuliza, huyu mtu kweli ameokoka? Je, hakuna siku ambayo habari za huo wokovu zilianza mpaka zikakufikia wewe as an individual, yani wewe mtu peke yako? Hakuna zilipoanzia. Ndio sababu nikakusomea Wagalatia, hata ulipotimia utimilifu wa wakati. Mimi nataka ili neno wa wakati, kwa sababu ukisema wa wakati, hapo utapata siku, hapo utapata kalenda, hapo utapata majira, wakati. Mbona hawa wanaosema vinginevyo wanapuuza vyote? Kwa hiyo umeona hapo malaika na wachungaji ndio waliotutangulia. Kwa hiyo ukisema kwa nini mitume hawakusherehekea? Sawa, ni kwa sababu ya matishio hayo. Lakini baada ya Yesu kusurubiwa na kufufuka, je, mitume walibaki Yerusalemu? Jibu hapana, walikimbia. Kwa nini? Bado matishio yanaendelea, na waliendelea hivyo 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 hivyo, wakiendelea kuuawa mpaka mwaka wa 313 baada ya Kristo. Konstantino alivyokuwa mtawala, ndo akasema jamani, wa Kristo mmeteseka vya kutosha, endeleeni na mambo yenu. Na ili aliishi tu kwenye Krismasi, kumbuka linaendelea mpaka Jumapili. Yaani hata Jumapili tu yenyewe, yani achia Krismasi ya mara moja kwa mwaka, hiyo Jumapili yenyewe tu ya kila juma Wakristo walikuwa wanauawa. Aliuawa nani? Askofu Fabian tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 250. Aliuawa na tawala za Kirumi. Kwa nini? Alikataa kwenda kwenye miungu yao, kwenye ibada, yeye akabaki na kwenye ibada Jumapili, akauawa. Sasa ni nini ninachotaka kukisema hapo? Kwamba baada ya mfalme Konstantino alipokuja kutangaza kwamba sasa Wakristo mko huru, na ndipo wakaanza kukumbuka tangazo la malaika Luka 2 mstari wa 10-11, msisitizo wa Yesu Yohana 18:37 na msisitizo wa mitume kwenye Wagalatia 4:4. Hebu soma na Warumi.
Warumi ngapi?
Warumi 1.
Warumi 1.
Huyu ni mtume Paulo, Warumi 1, soma mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Okay. Mstari wa kwanza.
Mpaka wa 5.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Umeona hapo? Aliyezaliwa kwa jinsi ya mwili na kudhihirika kuwa na haki kwa jinsi ya Roho.
ya mwili,
Kwa hiyo umeona ameunganisha vitu vyote viwili hapo. Kwa hiyo mtu akisema habari za kuzaliwa wala sio za muhimu, sio tayari hilo andiko la pili tumelipata, la kwanza Galatia 1:1, Galatia 4:4. La pili unaona hapo Warumi bado inasisitizwa aliyezaliwa, aliyezaliwa. Kama kuzaliwa kwake hakuna umuhimu, kwa nini kunaongelewa hivyo? Kwa nini unakumbushwa? Yesu kakumbusha, mitume wanakuja wanakumbusha, hiyo ni baadaye. Kwa hiyo mtangazaji, nakumbuka Paulo amekufa wako mpaka alikatwa kichwa na hizo hizo tawala za Kirumi.
Lakini sababu haikuwa hii ya Christmas.
Yaani Ukristo kwa ujumla ambao haikuwa tu Krismasi, pamoja na hiyo Jumapili.
ndio Kikubwa ambacho mimi nasema mitume wa Yesu waliuawa, walikuwa wanakataliwa, walifanya nini? Moja ya kitu ambacho si sababu ya kufa kwao ni Christmas. Christmas si sababu kabisa, yani haijaguswa kwamba ni sababu ya wao kufa. Ila vitu vingine vyetu walifanya huku wanajua wanatafutwa. Ila sasa tuseme wangeogopa nini kufanya Christmas wakati vingine walikuwa wanafanya na kufa walikufa kwa ajili ya hivi.
Sasa mbona wachungaji walifanya?
Okay.
Unatakiwa ujiulize, mbona wachungaji walifanya?
Okay.
Pengine nikueleze sababu kwa nini wachungaji walifurahi.
Okay.
Wachungaji walifurahi kwa sababu ndio waliokuwa wanakaa kwenye makonde usiku.
Okay.
Na wanachunga ile mifugo kwa zamu.
Yeah.
Tendo la kuambiwa sasa amezaliwa huyu anayekuja ambaye atachukua nafasi ya kondoo. Kwa hiyo nyinyi habari za kwenda kwenye zamu tena huko kuanzia sasa zimeisha. Je, tendo hilo kwao lisingekuwa la furaha?
Lingekuwa la furaha.
Lingekuwa la furaha. Ndio maana na mimi nataka mtu aone umuhimu wa kufurahi kuzaliwa kwa Yesu kama vile wachungaji walivyofurahi. Na mimi nataka mtu aone hivyo. Inakuwaje tunaona unajua kwangu mimi mtangazaji ni hivi. Isingekuwepo kwamba kuna kundi lolote limesherehekea, hoja ingekuwa na nguvu sana. Kwamba kama hakuna kundi lolote lililosherehekea, nyinyi mmeenda mmeipata wapi? Lakini kumbe tayari tuna kundi lililosherehekea. Na mazingira yanaeleza kwamba baada ya wale kusherehekea kuna mateso yalitokea. Sasa leo tuna mateso. Kama hatuna mateso, kwa nini usherehekei?
Sawa, mi nataka kwanza turudi kwenye lile andiko la ulilonipa la Luka ambalo Yesu anasema yeye ndo anaongea kwamba kuzaliwa kwenye andiko la Luka. Lakini ile andiko lilonipa naona kama yeye Yesu anakisoma kitabu, kama ajiongelei yeye, yeye anasoma kitabu.
Luka 4:16.
Ndio.
Hebu isome.
Luka 4:16. Mstari wa 16 huu unachoonyesha ni kwamba akaenda Nazareti, hapo alipokelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Alipolelewa.
Alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hiyo unaona kwamba kilichofanyika hapa ni kwamba alikuwa yeye anasoma, sio kama alikuwa anasema kama hivi anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Si kama alikuwa anasema kwamba huo mwaka wa Bwana ndo anajitangazia yeye.
Kwa sababu kwenye Isaya 61 kulisema hivyo.
Okay.
Kwa sababu hapo alikuwa ananukuu Isaya 61. Hebu twende kwenye Isaya 61.
Okay. Ni sawa tukienda huko kwenye Isaya 61, lakini mimi hapa ambalo swali langu nalojiuliza, yani ambalo naliuliza sasa, anaposema anatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, je, kwa sababu tunavyosoma ni ulivyokuwa unafundisha hapo namaanisha anasema mwaka wa Bwana uliokubaliwa, yani ni kama tunamaanisha huo mwaka sasa ndo aliozaliwa Yesu, yani huo mwaka mpya aliozaliwa Yesu ndo mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Je, hili ndo sawa?
Anamaanisha majira ya ujio wake,
ndio maana kisa ndo kuzaliwa kwenyewe,
kuzaliwa kwenyewe, na ndio yamebadilisha na ndio kinachokubaliwa sasa. Na nikakwambia sasa ushahidi wa kihistoria kwamba leo tuna kalenda nyingi, lakini kalenda ambayo ni very prominent ni kalenda gani?
Ya Gregory.
Ya Gregory, Papa Gregory. Sawa, ambayo ndio inaenda sawa sawa na majira ya kuzaliwa kwa Yesu.
Kwa Yesu. Ndio.
Yeah.
Haya, sawa. Tena kuna swali moja kuhusiana na wachungaji. Ili hapa liliibua Mwalimu Masawe. Akasema inawezekanaje miezi hiyo eti Yesu anazaliwa halafu kuna wachungaji wanachunga nje? Yaani mwezi wa 12 Yesu anazaliwa halafu kuna wachungaji wanachunga nje. Kwa sababu tunaona kwa majira hayo na maeneo ambayo walikuwepo ni kipindi ambacho kunakuwa kuna barafu. Kwa hiyo wachungaji huo wanakata majani yao, wale wanyama wao wanakuwa wamefungiwa, wanalia ndani. Sio kama wanaenda kondeni kuchunga kwa sababu ya baridi kali na barafu inashuka.
Asante. Na nimemsikia Mwalimu Masawe akiongea. Mimi najua yule ni Msabato, wale wana matengenezo. Kwa hiyo hata viwango kidogo vya ufahamu wa Biblia ni mdogo, lakini tunachukua kumfundisha.
Sawa.
Tunaenda kwa wachungaji. Biblia imesema walikuwa wanalinda kundi lao kwa zamu usiku. Swali, hiyo miezi anayoisema Masawe, sadaka za kuteketezwa ambazo ndio wale wachungaji waliokuwa wanachunga zilitakiwa kutolewa asubuhi na jioni, zilisimama kwa sababu ni wakati wa baridi?
Hajasema kwamba wale wachungaji walikuwa wanachunga wakati wa baridi. Anachosema yeye, haiwezekani iwe ni mwezi wa 12 kwa sababu kwa kawaida wasingekuwa wanachunga kipindi hicho. Kama ni kweli ingekuwa mwezi wa 12. Yaani anachokataa ni hiyo tarehe ambayo ndo hasa tumejadili hapa.
Asante. Alikuambia ni tarehe ngapi?
Hajataja tarehe, kasema lakini ni kipindi kingine basi hata cha kiangazi, kwa sababu kipindi cha baridi hicho kama unavyosema wewe, hao walikuwa wanatoa mpaka hizo sadaka zao za wanyama za kuteketezwa. Manake walikuwa wanafanya ni kipindi ambacho si kipindi cha baridi.
Ndio maana nimekuambia, akikwambia tu haikuwa wakati huo, alafu hakuelezi kwamba ilikuwa lini, si ndio maana nimekuambia mpungufu. Unaposema hii feki, unaleta nini? Original.
Ndio.
Ukisema hapana, hii sio, unasema yenyewe ni hii. Sasa kama hajasema, unashughulikaje na mtu kama huyu?
Tunashughulika na dalili. Dalili zinaonyesha kipindi cha baridi ambacho ndo sasa huyo mtu, yani kwa mfano msemaji wewe unasema kipindi cha baridi Yesu amezaliwa, wachungaji walikuwa kwenye konde. Yeye anasema hapana, haiwezekani. Basi hata kama ndio sijui, lakini haiwezekani kiwe kipindi hicho kwa sababu hicho ni kipindi cha baridi sana, wachungaji hawawezi kuwa maeneo hayo.
Ndio maana nimeuliza, hao wachungaji waliokuwa wanachunga hao wanyama, kipindi cha baridi hicho anachokisema yeye, walikuwa wanaacha mifugo wanarudi nyumbani?
Ndio. Walikuwa wanakata majani, wanaweka wanyama wanafilia ndani.
Hakuna hicho kitu sasa.
Okay.
Hakuna hicho kitu.
Okay. Sawa.
Kwa sababu gani? Biblia inaposema walikuwa wakilinda makundi yao kwa zamu usiku, wale wanyama walitakiwa wawe special, wasipatwe na magonjwa, wasipatwe na kitu chochote, ili zile sadaka za asubuhi na jioni ambazo zilitakiwa kutolewa, wanaenda kule wanawaleta wanyama wawili, mmoja asubuhi, mmoja wa asubuhi, mwingine wa jioni. Tendo hilo halikukoma. Afadhali sasa tungeambiwa kwamba baadaye ndio walikuja walichukuliwa na kuletwa. Na unaona sasa, pamoja na hayo, baada ya tukio hilo, maelezo mengine yote ya Yesu ndani yake yanamuonyesha akiwa mnyama. Kutoka Isaya utabiri wake, lakini Yohana 1:29 inasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na Yesu alipozaliwa, alizaliwa wapi? Si alizaliwa kwenye zizi?
Ndio.
Alizaliwa kwenye zizi la wanyama, kwa sababu angezaliwa ndani ya nyumba, ule unabii na kusudi la yeye kuja usingetimia. Alitakiwa lazima azaliwe kwenye zizi la wanyama ili atimize kuwa yeye ni mwanakondoo, ingawa anatembea kwa miguu miwili. Na ni tangu yeye alipokuja, sawa sawa na tangazo la malaika, tangu kusurubiwa kwa Yesu sasa akiwa kama mwanakondoo, hakuna tena wanyama wanaochinjwa. Ukitokea mtu nachinja mnyama leo, eti unasema sawa sawa na ile, wewe ni unakuwa tu mpagani. Sasa nirudi hapo.
Sawa. Nataka nikupe mfano mmoja. Ndio.
Nirudi hapo. Kama amekuambia tu kwamba kipindi kile walikuwa watu walirudi ndani, walikuwa wanawalishia mifugo ndani. Sawa.
Yeye hajasema walikuwa wanawalishia mifugo ndani. Naona mwalimu hatuelewani. Anachosema, ngoja nikupe sasa mfano mwingine basi ambao sio, ni kwamba mtu akwambie hivi, tukio hili lilitokea Dar es Salaam mwezi wa 12, kipindi ambacho kuna kuaga na baridi, lakini wewe kwa unavyoelewa unajua kabisa mwezi wa 12 Dar es Salaam kuna kuaga na joto.
Hebu nipe mfano.
Ndio hicho anachomaanisha.
Sasa inatakiwa approve kwamba kulikuwa na baridi. Ali prove.
Yaani hajaprove kuwa na baridi, ila hali ya hewa ya sehemu hiyo si inaeleweka.
Sasa iko hivi sasa, ndio maana nimekuambia hapa Pamoja na kwamba hajaprove kwa sababu ya uchache wa historia, lakini bado nimekuambia kwa hawa tunaowaongelea hawa ambao ni wachungaji, wao ingekuwa joto iwe baridi, walitakiwa wakae kwenye zamu.
Ndio.
Ambayo hiyo nimeithibitisha kwenye maandiko. Tunakwenda sawa?
Sawa. Sawa. Sawa sawa, hapo nimekupata.
Nilipokuambia ni mchache wa elimu na historia kama huyu namsema Jafari Masawe, tunawasikia, lakini ni dhima yetu kuwafundisha. Ya, ni dhima yetu kuwafundisha.